Akitangaza kurasimishwa kwa siku hiyo katika zoezi la usafi lililofanyika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mheshimiwa Luhaga Mpina amesema serikali imeridhia iwe maalum kwa ajili ya usafi, ambapo utekelezaji wake utasimamiwa na viongozi kuanzia ngazi za chini kupitia mwongozo wa tangazo la serikali lililotolewa katika gazeti lake namba 139 mkwaju 2016 la tarehe 23 Aprili mwaka huu.
Serikali imeridhia kwa mujibu wa tangazo la serikali katika gazeti la serikali namba 139 stroke 2016 ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2016. Sasa siku ya Jumamosi imekuwa ni siku ya kufanya usafi ya kila siku ya mwisho wa mwezi. Kila mwisho wa mwezi siku ya Jumamosi imekuwa ni siku ya usafi na tena kisheria.
Awali zoezi hilo almanusura liingia dosari ambapo wanafunzi wanaosomea astashahada ya ualimu kumvamia Waziri Mpina wakidai hawajafundishwa kwa muda wa mwezi mmoja kufuatia mgomo wa walimu na kumzuia waziri huyo kufanya kilichompeleka, wakidai mpaka afike waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako kusikiliza madai yao.
Toka tulipofika, tukiacha na wiki zilizopita za usajili, tuliweza kukaa zaidi ya wiki 3 kwa hatujasoma. Baada ya hapo tulisoma kidogo, ila hatukusoma kabisa, tulipewa kama introduction, yani mwongozo namna ya kusoma. Baada ya hapo tumekaa zaidi ya wiki 3.
Kufuatia hali hiyo ikamlazimu Waziri Mpina na baadhi ya wabunge alioambatana nao akiwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya viwanda, biashara na mazingira ambaye pia ni mwalimu wa nje wa chuo hicho Mheshimiwa Dalali Kafumu kutuliza hali ya hewa na kuahidi wanafunzi hao kulifikisha swala hilo pahala husika.
Mimi ni mwalimu wa nje wa chuo cha UDOM. Nataka kusema sisi ni mashahidi, tumeona matatizo yenu tulivyoyasikia bungeni jana, na tumekuja tumeona vijana hamjafundishwa kwa zaidi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo sisi tunaomba, tutakuwa mawakili wenu, tutakuwa mabalozi wenu kwenda kumwambia waziri wa elimu.
Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.